الله يا خلاق يا منيب، الله يا رزاق يا حسيب، الله يا قريب يا رقيب.
Yeye ana mambo mengi anafanya. Kwa hiyo sisi kama Mawa basi tungetoa tungekuwa na mapesa kwamba tukusapoti wewe kufanya hayo ambayo unayoyafanya, lakini ili hatuwezi. Sasa tukaambiwa fa in lam tajidu ma tukafiunahu, kama hamwezi hilo la kumpa pesa, fad'u la, basi muombeeni dua. Ndiyo sababu ya kukaa tukamwombea dua, kwa sababu anatufanyia mema. Kwanza yote mawili hapa yaliyofasiriwa na ulama, qauliyan wa fi'liyan, kimaneno ukisikiliza hutuba zake unaona ndani yake anaitakia mema nchi yetu ya Tanzania. Tumeomba pia ili kiongozi wetu huyo aepushwe na mabalaa na mitihani, kwa sababu silaha yetu sisi ni dua, kwa sababu dua ndiyo inakinga kila balaa. Wastaqbilu dua, wastaqbilu albalaa biduai watadharrui.
Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa dua zetu tunazofanya kama tulivyokuwa tumekusudia. Kila Alhamisi ya mwisho wa mwisho wa mwezi tutaendeleza hizi dua kwa Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha, lakini mpaka siku ya uchaguzi. Tumefanya kongamano la kuhamasisha watu kupiga kura, kwa hakika lilifanikiwa, lakini pia tumefanya kongamano tunatufanya dua ya kuiombea nchi, lakini pia tuweza kufanya dua ya siku aliyozaliwa Mama Samia, hapa tulifanya dua hiyo.
Na sisi tuendelee kuhakikishia kwamba serikali ya wilaya ya Tanga itaendelea kushirikiana na taasisi zote za dini kuhakikisha kwamba wilaya yetu inaendelea kuwa salama muda wote, lakini maadili ya vijana wa Kitanga yanaendelea kulindwa. Maadili yanalindwa kwanza kupitia taasisi za dini. Ndilo jiko la kwanza la kupika na kuoka maadili ya vijana. Jambo jingine, Mheshimiwa Rais anakuja kama ambavyo mmepata taarifa, tutakuwa naye hapa, lakini kwa wilaya yetu ya Tanga mjini tutakuwa naye katika mkutano utakaofanyika Mkwakwani. Kwa hiyo tunaomba sana tushiriki kwa umoja wetu, tushiriki kwa mshikamano wetu, tushiriki kwa kila namna kumlaki kiongozi wetu. Kwa mimi niwaombe sana, kila mtu ana jambo ambalo limemgusa kutokana na uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hata utulivu, amani, umoja na mshikamano tulionao si jambo dogo na wala si jambo la kubeza. Si jambo dogo na si jambo la kubeza. Kwa hilo peke yake linapasa tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini linapasa tumuombee rais huyu. Lakini katika kipindi cha miaka 4 hii ya uongozi wake, yako mafanikio makubwa tumeyapata kama wananchi wa wilaya ya Tanga. Kisekta yako mambo mengi makubwa ambayo tumeyapata katika swala la elimu, katika swala la afya, katika swala la maji, katika nishati. Mnafahamu kabla hajapata kuongoza kulikuwa kuna changamoto ya kukatika katika kwa umeme. Jambo hilo la kukatika kwa umeme hata sisi kwa taasisi za dini limekuwa likituathiri. Tunakosa taa, wa vijana wanataka kusoma, tunakosa kufanya ibada zetu, lakini kwa kuwa na umeme wa uhakika imetusaidia hata kufanya shughuli zetu na kufanya program zetu za madrasa.